Mtu huyu aliingia hotelini na kuagiza chakula. Baada ya kumaliza kula, aliagiza na kuomba apewe bili, hesabu ya kile alichotumia. Aliingiza mkono wake mfukoni, lakini hakufanikiwa kupata mfuko wake wa kutunzia pesa. Basi ulipiga umanjano uso wake na akakumbuka kumbe kauacha mfuko huo ofisini kwake. Basi alichanganyikiwa kwa wingi wa fikra zake, ni namna gani anaweza leo hii kuepukana na tatizo hili. Basi aliendelea kutafuta katika mifuko yake, labda huenda akaangukia pesa yoyote katika mfuko wake, mpaka akakata tamaa mtu huyu. Basi aliazimia huku akiendelea kufikiria ya kwamba aipeleke saa yake kwa yule mwenye hotel, kisha na kuikabidhi na kuiacha rehani mpaka pale atakapokwenda na kurejea na pesa, kisha ataichukua saa yake. Lakini kabla ya kuzungumza chochote kile, basi yule mwenye hoteli alimuwahi na kumwambia, hesabu yako imekushalipiwa ewe ndugu yangu. Alistaajabu na kushangaa sana na kuuliza, ni nani aliyenilipia hesabu yangu? Mwenye hoteli huyu alijibu na kumwambia, kuna mwanamume mmoja aliyotoka kabla yako, basi alitizama sana msukosuko na muhangaiko wako, alikuja hapa na kukulipia kisha na kuondoka. Alizidi kushangaa na kustaajabu sana mtu huyu, akauliza, sasa ni vipi ninaweza kuirejesha pesa yake kwa mtu huyu hali ya kuwa simfahamu? Alicheka mwenye hoteli huyu akamwambia, waweza kuirejesha pesa yako hiyo kwa kumlipia mtu mwingine sehemu nyingine. Na namna hii ndivyo wema unavyozidi kutambaa na kuenea kwa watu. Ewe kipenzi cha Allah, mazingatio mpaka hapa ni kwamba tuwe ni wenye kufanya wema, wala tusiwe ni wenye kusubiri kusikia neno ninashukuru. Itutoshe ya kwamba kile tunachokifanya tumekitanguliza kwa muumba mbingu na ardhi, pale alipotubashiria akatuambia, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na kheri mtakazojitangulizia nafsi zenu mtazikuta kwa Mwenyezi Mungu. Basi vile vile tuzidi kuyazuia masikio yetu kusubiri neno tunashukuru pale baada ya kufanya jema, isipokuwa tuyazoeshe masikio yetu baada na kabla ya kutoa kuisikiliza na kuisikia kauli ya muumba mbingu na ardhi isemayo, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, nawe fanya wema kama Mwenyezi Mungu alivyokufanyia wema wewe. Basi tufanye wema kisha tusisubiri neno tunashukuru. Itutoshe ya kwamba kile tulichokitanguliza tutakikuta mbele ya muumba mbingu na ardhi baada ya kuwa tumekwisha rejea kwake. Kisha tufanye wema kama alivyotufanyia wema muumba mbingu na ardhi. Ni mangapi tunayamiliki? Zote hizi ni ihsani za muumba mbingu na ardhi. Kwa kipi tutazilipa ihsani hizi? Basi hakuna namna tutakayoilipa ihsani hizi isipokuwa ni sisi kufanya wema kama alivyotufanyia wema muumba mbingu na ardhi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Faidika na Mawaidha Online TV.